Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Na ukiona kuna mtu hakupendi mpaka uwe una shape, ukiona kuna mtu hakupendi mpaka uongezee addition, huyo ujue sio wako, yupo wa kwako. Kwa sababu Adam kabla hajakutana na Hawa alikutana na wanyama. Inawezekana umekutana na wanyama, bado kuna Hawa wako. Haleluya! Leo tutaenda kuzungumza na wanawake au jinsia ya kike. Wanawake au jinsia ya nini? Ya kike. Ndio maana nimewaomba tusogee mbele ili niweze kuzungumza na nyie. Katika familia au ndoa, jinsia ya kike huwa inachukua nafasi kubwa sana kwa mambo yote yanayohusu rohoni, mambo ya mwilini na mambo ya familia kwa ujumla. Mwanamke ana sifa mojawapo ya mwanamke ni manager. Mwanamke ni manager, yani msimamizi. Maana ya manager ni msimamizi. Mwanamke ameumbiwa hiki kitu cha kusimamia vizuri, na ndio maana Adam baada ya kupewa ile kazi ya kuilima bustani, ya kuwaita wajina wanyama, akawaita wanyama, lakini bado akaonekana anapwaya, na ndiyo maana akatengenezwa mwanamke kwa ajili ya kuifanya ile kazi ambayo kimsingi Adam aliweza kushindwa. Na ndiyo wanaume niliwaambia kwamba sisi wanaume tuna ulemavu. Ulemavu wa nini? Wa kutoweza kumanage mambo. Sasa leo tutaangalia roho walizonazo wanawake. Na hizi roho sio wako nazo kwa sababu ya dhambi, wako nazo hata kabla ya dhambi. Haleluya! Siku ya Jumanne nadhani mnakumbuka nilipokuwa nikiwaelezea Mungu anavyodefine kitu chema. Mungu anavyoelezea kitu chema ni tofauti na mwanadamu anavyoelewa kuhusiana na kitu chema. Kwa mfano, tukasema siku ile Mungu aliumba giza na nuru, lakini bado kwenye giza na bado kwenye nuru Mungu bado anasema ni nini? Ni chema. Haleluya. Na siku ya pili Mungu tu akatenga, akakuwepo na kitu kingine, lakini Mungu akasema tu bado ni siku njema. Ina maana hata katikati ya mapungufu, dunia haina wanyama, dunia haina viumbe, bado Mungu aliita ni chema. Kwa hiyo madhaifu, kuna huwa tunashindwa kuelewa tofauti ya dhambi na madhaifu, au dhambi na makosa. Kuna makosa au madhaifu, naposema makosa yani mapungufu ambayo yanaweza yakawa sio dhambi, lakini ni hatari. Na ndiyo maana Mungu yupo kila siku kutuimarisha udhaifu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanawake kama wanawake, leo nitazungumza na wanawake. Wanawake katika asili ya wanawake, asili wanawake walionayo, wanawake wana asili fulani ambayo hii haikusababishwa kwa kuwa walikuwa dhambini, kwa kuwa tulianguka dhambini, ila hii walikuwa nayo na wanayo na wataendelea kuwa nayo mpaka utimilifu wa dahari. Lakini kabla sijakwambia hii asili yao walionayo, ni kwamba mambo ya kiroho, mambo ya imani yanaweza yakaishinda hiyo asili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mazingira yanaweza yakaishinda hii asili. Bwana Yesu asifiwe. Alafu na kuna ile tunasema ni self control, nidhamu binafsi inaweza ikaishinda hii asili. Bwana Yesu asifiwe. Hii asili ipo ndani ya mwanamke, sio kwa sababu mwanamke ameanguka, ila kwa sababu ni asili yake, ni nature yake. Sasa hii asili tunaipata katika kitabu cha Mwanzo 3. Tutaanza sura ya 3 ya Mwanzo na lile fungu la kwanza tutasoma mpaka la 6. Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, hati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini mti Ulio wa katikati ya bustani, Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakalo kula tunda au matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Sikia, shetani anamwambia siku mtakapokula matunda haya mtakuwa kama Mungu. Kwa hiyo mwanamke huyu kilichomvutia ni kuwa kama fulani, kuwa kama Mungu, kuwa kama Mungu. Na hii ndio inawatesa wamama na wadada, wanapenda kuwa kama watu wengine. Mtakuwa kama Mungu, mtakuwa mna utawala binafsi, kwa sababu Mungu ni self being, yani ni ambaye anajitosheleza, hahitaji mtu, hategemei mtu. Na ndiyo hapa shetani anamwambia mwanamke, utakapokula ili tunda utakuwa sawasawa na Mungu ambaye hahitaji mtu mwingine, hahitaji, hategemei kitu kingine, utajitegemea. Mmoja ni kuwa kama wengine. Ndio maana unaangalia, nilikuwa nikiangalia takwimu kwenye mtandao za stress ambazo zinazidi kuongezeka, utagundua wanaoongoza kuwa na stress ni wanawake. Na moja ya chanzo ambacho kinawapatia msongo wa mawazo ni kutaka kuwa kama watu wengine. Ndio maana utamkuta mtu anatamani kitu chema, kitu chema. Unajua kuwa kama Mungu si ni jambo zuri? Maana hata sisi tunaimba tufanane na nani? Na Mungu. Lakini ile kuwa kama Mungu ambayo aliitaka Hawa sio nzuri. Kumbe ndio hapo utajigundua saa nyingine kuwa kama Yesu sio mara zote kuwa kama Yesu ina utukufu. Sio mara zote kuwa kama Mungu ina utukufu. Wengine watatamani ndoa. Ndoa ni kitu kizuri, niliwaambia inatoka kwa Mungu, lakini kwa muktadha usio na utukufu. Maana yake kitu kinachowasukuma badala ya kuridhika na wao jinsi walivyo, wanatamani wawe na ndoa kama ya fulani. Na hii ndiyo maana imeua mpaka ndoa za watu wengi, kwa sababu watu wanatamani wawe na ndoa lakini kama ya fulani. Yaani tayari kwenye picha zao, kwenye sura zao, kwenye mtazamo wao kuna ndoa ya mtu ambao ndo wanaitamania. Ndio maana atakwambia baba fulani, mbona unifanyii 1 2 3? Lakini hiyo 1 2 3 ambayo anaiomba baba fulani aifanyie ni ile ambayo anaiona kwa mtu mwingine. Mtakuwa kama Mungu. Hii ndiyo maana inawapa stress wanawake. Wanatamani wapendeze kama watu wengine, wanatamani wanukie kama watu wengine, wanatamani wajibadilishe mpaka rangi. Wa Afrika mnaonisikiliza, kama watu wengine, wanatamani waongeze maumbo kama watu wengine. Halo, siku hizi wanaongeza mpaka hizi. Zamani tulizoea watu wanaongeza hips, wanaongeza makalio, lakini siku hizi wanaongeza mpaka mguu kama watu wengine. Hii kitu iko ndani yenu wanawake mnaonisikiliza. Sikia, ilikuwa kwa Hawa sio kwa sababu dhambi ilikuwa imeshaanguka. Ilikuwa kwa Hawa tayari, hiyo ni asili ambayo iko ndani. Hata kama wewe hauko hivyo, ni kwa sababu labda imani imekufanya umepata self control kwa sababu ya imani ulionayo, labda kwa sababu ya malezi ndio yamekufanya hii kitu hauisikii, lakini iko ndani ya kutaka kuwa kama watu wengine. Nikutie moyo mwanamke unayenisikiliza, furahia jinsi ulivyo, ridhika na jinsi ulivyo.
Ndio maana utawagundua kuna wanawake wanaongeza marangi, wanaongeza kucha, wanaongeza maadditional katika miili yao, katika jinsi wanavyoonekana, ili tu wawe kama watu wengine. Alimuona mtu fulani anapendeza, ameweka ile inaitwa lip nini? Lipstick. Alafu mdomo umefanana kama vile amekunywa damu. Unadhani aliyatoa wapi? Aliyaona. Hakuna asili ya mtu, yani jinsi ulivyozaliwa vile ndio ulivyo, hauna addition. Lakini kwa sababu aliyaona mtu ameyaweka, aliyaona mtu fulani anayo, ndio maana akatamani na yeye afananie kama huyo. Ndio maana tunahangaika na mawigi ya Wachina, Wahindi, Wazungu. Nini kinachokusumbua? Ni kwamba unatamani uwe kama mzungu. Roho ya kutaka kuwa kama watu wengine. Mimi sio mwanamke, ila mimi kwenye maisha yangu mimi nishaamua kuwa mimi kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hey, mimi kama mimi. Mimi kama mimi. Nafurahia jinsi Mungu alivyoniumba. Nafurahia aiba yangu, nafurahia tabia yangu ambayo ni mbaya, ninamwambia Mungu anirekebishe. Hata siku na moja mimi sitamani kuwa kama mtu mwingine. Lakini hii inawatesa mama zetu sana. Na ndio maana hata wengine wanang'ang'ania, wanatamani kuolewa kwa sababu wanaona age wao, watu waliozaliwa umri wao wote wamefanya nini? Wameondoka. Na wao wanatamani kuwa kama watu wengine, wanatamani na wao wazee watoto kama watu wengine, kwa sababu akiangalia pasta, utasikia pasta, niombee na mimi nipate watoto. Unamuuliza kwa nini unataka watoto? Anasema pasta, yani wote nilioolewa nao, niliowatangulia kuolewa tayari wana watoto. Ina maana kwenye kichwa chake kuna kitu kama watu wengine. Hii ni roho iliyoko ndani ya wanawake. Mapenzi, ndoa, familia haziendeshwi kama watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haviendeshwi kama watu wengine. Sisi hata wachungaji tutakupa tu njia, tutakupa tu Biblia inavyoenda, ila wewe na familia yako nyie wenyewe wawili mtaendesha. Tutakupa tu njia za kiroho, tutakupa njia za saikolojia, pita hivi, pita hivi, lakini bado wewe kama wewe na mwenzi wako ndio mtakaofaulu kuenenda pamoja. Mwanamke unayenisikiliza hapa, mwambie Mungu akupe roho ya ushindi wa kushinda tamaa ya kutaka kuwa kama watu wengine. Ukikaa zile nyumba za upangajini zile, anakaa hapa familia moja, hapa familia nyingine, hapa familia nyingine. Ukikuta mwanaume wa hapa anamletea mke wake zawadi, au mwanamume wa hapa anamfanyia kitu mme wake, basi huyu ambaye hafanyiwi inamuuma, roho inauma, anatamani awe kama mtu mwingine, anatamani awe kama jirani. Hiyo ni roho ya kwanza walionayo wanawake. Utagundua kwenye Mwanzo 26, utasoma kwa muda wako wewe ambaye unanisikiliza. Mwanzo 29, not Mwanzo 26, Mwanzo 29, utagundua kulikuwa kuna wanawake wawili wa Yakobo. Mmoja anaitwa Raheli, mwingine anaitwa Lea. Sasa Lea alikuwa, Biblia inasema alikuwa sio mzuri kwa maana ya kuonekana, sio mzuri kwa maana ya kuonekana, lakini Raheli Biblia inasema alikuwa ni mrembo. Leo tunasema ni piskali. Bwana Yesu asifiwe.
Kiswahili kinakuwa kila siku kuna majina yake. Leo tunasema ni Piskali. Alikuwa ni mrembo. Biblia inasema alikuwa ni mrembo sana huyu mama, lakini hakuwa amejaliwa watoto. Mrembo, sifa ya kwanza. Sifa ya pili, alipendwa na mmewe. Sifa ya tatu, hakuwa na watoto. Lakini Biblia inasema huyu Lea yeye alikuwa sio mrembo, hapendwi, lakini alikuwa na watoto. Kwa hiyo Lea alikuwa na sifa moja, huyu ana sifa mbili. Kwa hiyo ni mbili ya moja. Lakini Raheli pamoja na urembo, pamoja na kuwa na kupendwa na mmewe, lakini Biblia inasema huyu Raheli bado roho yake ilikaa na huzuni kwa kukosa watoto. Yaani ana vitu vingi vizuri, lakini kinachomsumbua ni kimoja cha kutokuwa na watoto, ndio kinamtesa. Amekuwa mtu wa huzuni nyingi, ila anapendwa, ila ni mzuri. Utagundua katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza kulikuwa kuna mwanamke, Biblia inasema naye alijazwa na uchungu, anaitwa Hana, kwa sababu hakuwa na watoto. Lakini Biblia inasema mume wake alimpenda, alimpenda kiasi kwamba hadi alimgawia sehemu ya mali kama sawasawa na mtu mwenye watoto. Lakini huyu mama alijazwa na huzuni, roho ya kutaka kuwa na watoto kama Penina, roho ya kutaka kuwa na shape kama la Penina, roho ya kutamani kuwa na kuonekana kama mtu mwingine. Nikwambie we mwanamke, mimi ni pasta wako, mimi nitakwambia tu ukweli, sitakudanganya, hauna kila kitu. Hata mme wako akikudanganya we ni mzuri kama malaika, kataa, mwambie huyo ni muongo. Na wanawake mnapenda uongo, hiyo ni roho ya pili. Hiyo ni roho ya pili. Mnapenda nini? Mungu alimwambia mtakufa mtakapokula. Huo ndio ukweli, lakini hakupenda. Siku anaambiwa hamtakufa, ambao ni uongo, anapenda. Wewe unaambiwa we ni mzuri kama malaika, uongo, na we umo tu. Mke wangu, mume wangu unanipendea nini? Mke wangu ona kila kitu, uongo. Na labda ngoja niwaambie wanaume jinsi walivyo. Mwanaume jinsi alivyo, anaweza akakupendea kitu kimoja tu kidogo ambacho kimsingi hatawezekana akionekani. Yaani anaweza tu akakupendea hata sauti. Waimbaji oye! Bwana Yesu asifiwe. Sauti tu, sauti inamchanganya. Ila muulize mume wangu, umenipendea nini? Atakwambia kila kitu. Kumbe ni sauti tu. Na unaweza ukaona vitu vingi, lakini mume wako au huyo mchumba wako asiwe yani avimshtui. Labda niwatie moyo. Yaani unaweza ukaona vitu 200 ila mume wako anavutiwa na aka kamoja. Na hii sasa ndio huwa inawachanganya wanawake. Tunaenda kwenye roho ya tatu. Mwanamke, Biblia inasema naye alipoona huu mti ni mzuri. Sikia, mti si ulikuwa ni mzuri siku zote, lakini mara hii anauona ni mzuri kwa sababu ya nini? Shetani aliusifia. Wanawake wanapenda kitu kinaitwa sifa, nature. Ngoja niwaambie, saikolojia inasema hivi, si kila mtu anapenda sifa, ila kila mtu ukimsifia, kila mtu, hata mimi hapa ukinisifia najisikia vizuri. Mmenielewa watoto wa Mungu? Sio kila mtu anapenda nini? Sifa. Lakini nitoke tu hapo, pastor umehubiri vizuri. Yaani kuna kahali ndani hivi. Tutaongea ukweli. Haleluya. Nataka tulembelembe. Ukweli. Mwambia mimi sio muongo, nitaambia ukweli. Eti mimi bwana sipendi sifa, sijui nini. Kila mtu, sio kila mtu anapenda sifa, lakini kila mtu ukimsifia kuna kahali anajisikia vizuri. Sasa kwa wanawake hii imezidi.
Biblia inasema Mungu aliumba kila kitu kikawa ni nini? Chema. Hapa ni kwamba tu alikuwa na Adam. Adam kila siku anaimba, huu mti haturuhusiwi kula, Bwana Mungu amesema haufai kwa chakula. Huu mti haturuhusiwi kula, Bwana Mungu amesema hatufai kwa chakula. Siku mwanamke alipokutana na mwanaume mwingine anaitwa nyoka, akamwambia huu mti ni mwema, unafaa kula, utafanana na Mungu. Na Biblia inasema mwanamke akaona kweli huu mti ni mzuri na unafaa kwa chakula, akala. Nini kilichomfanya huyu mwanamke akaanguka? Alisikia mti unafanya nini? Unasifiwa. Ndio maana utakuta kuna ndoa nyingi zinaanguka kwa sababu kuna mwanaume alikuwa na mwanamke, ila huyu mwanamke hakuwahi kusifia mguu wa huyu mwanamke. Akakutana na mwanaume nyoka, akamsifia mguu, mwanamke akajisahau, akaona mguu ndio kila kitu. Na ndio maana unasikia kuna kesi, huyu mume wangu hajui jinsi nilivyo, hanithamini, hanipendi. Wewe umejuaje hakuthamini? Kwa sababu kuna mtu ulisikia anakuambia kuna mguu, mume wako hajawahi kukuambia una mguu mzuri. Narudia tena, Adam alivutiwa na mwanamke wake. Alichovutiwa nacho ni nini? Mifupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama yangu. Yaani ina maana Adam kila siku anaimba aka kawimbo, mifupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama zangu. Ndio kinachomvutia nini? Adam. Ila leo mwanamke kinachomvutia, huu mti unapendeza kwa kula. Maana yake ni nini? Mwanamke kuna kitu kilichomfanya huyu baba akavutiwa na wewe, akakuweka ndani. Na hicho kitu ni yeye ndo anakijua. Yawezekana una vingine vizuri lakini havijamvutia. Kwa hiyo ukikutana na mtu njiani ambaye vinamvutia, isikusumbue mtoto wa Mungu, kwa sababu huyu vinamvutia mifupa katika mifupa yake, nyama katika nyama zake. Unatoka tu kidogo, mtu anakusifia kiuno, una kiuno, una kiuno. Unaanza kusema huyu mume wangu mbona haniambii? Ina maana mume wangu hanipendi? Watu wananisifia huko na kiuno, na kiuno. Nikwambie, kiuno ukijamfanya mume wako akuweke ndani, yawezekana sauti yako ndio imemfanya amekuweka ndani. Achana na hao kina nyoka watakaosema mambo ya viuno. Mnanielewa wanawake? Sasa niwasaidie, na wewe naongea na wanawake, lakini niwasaidie tu ka point wanaume. Hawa wanawake kwa kuwa wana hiyo asili, mjitahidi tu kumwaga sifa watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidini tu kumwaga. Tutafanyaje sasa? Hakuvutii miguu, mwambie una miguu mizuri. Haleluya. Mimi nawaambia mambo ya ukweli. Ili kwa sababu pia kitu kinachowafanya hawa wanawake pressure ya kutaka kuwa kama watu wengine ni moja, ni sifa hizo. Aongeze kope ili aambiwe unapendeza macho. Kwa hiyo ili kumdhibiti wa kwako, unakuwa unamwambia, mke wangu una macho mazuri ya natural, natural, hawazi kope. Amen. Amen, mke wangu unapenda vidole vyako ninavyoviona. Na ninaongea tena na wazazi. Wazazi hasa wa kiume, hakikisha umwambie binti yako uzuri wake kabla hajaambiwa huko mtaani. Mnanielewa wazazi? Inta binti yako, mwambie umeumbika. Muonyeshe binti yako uzuri. Hata akiambiwa huko mtaani, hayo maneno hayamshtui, maana anayasikiliza nyumbani. Mama, mwambie binti yako namna alivyo mzuri. Sijui mnanielewa watoto wa Mungu? Yaani siku hiyo tu muite binti kanisa hapo ndani, umweke, mwambie binti yangu, unajua we ni mzuri na unafanana na mama yangu. Kumbe hata afanana na mama yako. Mama yangu naye alikuwa ni mzuri kama. Utasema pastor, unatuambia tuseme uongo.
Siwaambii mseme uongo. Biblia inasema aliye dhaifu na aseme nina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Wanawake wanapenda sifa. Tena wao wanapenda kusifiwa jinsi walivyo. Yaani hata akivaa nguo, usimwambie hii nguo nzuri, mwambie hii nguo imekupendezea. Maana nguo nzuri hata ikikaa kwenye mdoli ni nzuri. Maana ni asili yao. Hata kama wamejazwa na Roho Mtakatifu. Hii dunia ya wakati huu ilikuwa ijaanguka dhambini, lakini wanapenda vitu vyenye sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hizo roho tatu ambazo nimezisema, moja, kuwa kama watu wengine; mbili, uongo, maneno ya ulaghai tunasema, ya kudanganya, wanayapenda sana. Tatu, sifa, vinatuletea kwenye athari, ndoa zinavunjika, mahusiano yanavunjika. Kipi cha kufanya? Kuna mambo pia matatu ya kufanya. Moja ni kushukuru, mbili ni kushukuru, tatu ni kushukuru. Nimesemaje? Moja, kushukuru; mbili, kushukuru; tatu, kushukuru. Moja, kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mbili, kujifurahia, kujishukuru we mwenyewe jinsi ulivyo. Jishukuru rangi yako, jishukuru sura yako, jishukuru umbo lako, jishukuru sauti yako, jishukuru jinsi ulivyo. Alafu tatu ya mwisho, shukuru kwa ajili ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru kwa ajili ya vitu vingine. Kwa hiyo ya kwanza, mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ulivyo jinsi ulivyo, shukuru. Alafu ya pili, jishukuru jinsi ulivyo, jifurahie jinsi ulivyo. Ya tatu, wafurahie na ushukuru kwa ajili ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mambo ya tatu, hayo mambo matatu yataua roho za kupenda kuonekana kama watu wengine, yataua roho ya kutamani maneno ya ulaghai, yataua roho za kupenda sifa kimsingi za kijinga ambazo zinawapotosha wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu akupe ushindi, ujifurahie jinsi ulivyo. Umeumbika kwa jinsi isiyo ya kawaida. Jinsi ulivyo, nikutie moyo wewe mwanamke unayenisikiliza, hivyo hivyo ulivyo na weusi wako, kuna mwanaume kwa ajili ya huo weusi. Hivyo hivyo ulivyo kwa wembamba wako, kuna mwanaume kwa ajili ya huo wembamba. Hivyo hivyo ulivyo kwa jinsi ambavyo unajiona yawezekana una mapungufu, ni urefu, ni kimo, yani mapungufu yoyote unayoyaona, kuna mwanaume hapo ambao ndio Biblia inasema suitable, wa kufaana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru jinsi ulivyo, jinsi Mungu alivyokudesign. Yaani mimi hapa nilivyo designiwa na urefu wangu ni kwa ajili ya faida yangu mimi binafsi. Mwingine alivyoumbika na kimo chake ni kwa ajili ya faida yake alivyo. Wanawake, isikutese, isikupe stress. Rafiki yangu mmoja yuko Arusha, yeye anashughulika na kutengeneza nywele za asili kwa ajili ya watu. Ananiambia ya kwamba wanawake wengi wana stress na wanalia sana kwa sababu tu ya nywele. Yaani kitu kinaitwa nywele kinawafanya nini? Kinawatesa. Nywele, anasema, na ndio biashara yake anayoifanya. Anasema, pastor, kuna wateja wengine yani wanafika inabidi ukae naye saa nzima umshauri, umwambie wewe umeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Lakini anasema kinawanyima raha. Kamama Kalecho kukosa tu mtoto kikamnyima raha. Mungu akampatia mtoto akamuita Yusufu, bado hakuridhika, akasema Mungu niongezee tena, ananyimwa raha.
Mungu akampatia mtoto mwingine njiani, ikamnyima raha, anatamani azae watoto wengi kama Lea, akafa njiani kwa sababu ya kutokuwa na kuridhika ndani ya nafsi, kwa sababu ya kutokuwa na shukrani mbele za Mungu, kwa sababu ya kutokushukuru watu wengine. Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Na ukiona kuna mtu hakupendi mpaka uwe una shape, ukiona kuna mtu hakupendi mpaka uongezee addition, huyo ujue sio wako, yupo wa kwako. Kwa sababu Adam kabla hajakutana na Hawa alikutana na wanyama. Inawezekana umekutana na wanyama, bado kuna Hawa wako. Haleluya! Na hilo ndio neno la Bwana. Mungu na atubariki.